Wangu, mvulana pia ni mwana, nitakuenzi milele. Asante sana mama kwa kuona ukweli. Hongera, hongera mama.
Wadogo kwa wakubwa walishika tariki siku ya Jumamosi tarehe 14 mwezi huu kuelekea katika shule ya Acacia Crest Kitengela kuhudhuria kongamano la Kiswahili. Wanafunzi walipewa fursa ya kushiriki katika hotuba, kusoma, uandishi wa insha, maswali ya chemsha bongo na kukariri mashairi.
Nimesimama tisti bin kidete kadamnasi kuzungumzia malezi bora kwa wana wetu. Kama wazazi, ninawasihi msichelee kuwakosoa wana wenu.
Njia ya kwanza ya kuimarisha nidhamu ni kwa kuwafunza wanafunzi umuhimu wa nidhamu.
Mashindano haya ya hotuba yalidhihirisha uelewa wa wanafunzi kuhusu masuala mbalimbali yanayokumba jamii na pia taashira ya viongozi wa kesho.
Ni vyema tujikakamue na tujitahidi kuwa vielelezo bora. Kando na dhiki zinazokumba nchi yetu ukiwemo ufisadi, ni vyema watoto wetu wajifunze kuipenda nchi yao na kujivunia ili mwishowe waje wakaijenga.
Walimu na waandishi waliangazia masuala mbalimbali yanayotahiniwa katika mtihani wa KCPE.
Mwanafunzi ambaye amejiandaa vilivyo huwa ni mwanafunzi bora na yeye ndiye anayepokea matokeo bora ifikapo mwezi wa Novemba.
Kwa hivyo ningependa wanafunzi waweze kushughulikia ngeli zifuatazo kwa mapana, na nina sababu ya kutaja hivyo. Ngeli ya kwanza ni ngeli ya uzi, ngeli ya lia.
Wakati tunapokagua insha za wanafunzi, unapata kwamba mwanafunzi yeyote ambaye atafuzu katika insha, kuna mambo ya kimsingi ambayo anafaa kuzingatia. Moja, je, umeandika tarehe katika insha kwa mtindo wa Kiswahili?
Watahiniwa walihimizwa kudurusu mawanda mbalimbali kabla ya mtihani na kuepuka njia za mkato ambazo huwaponza.
Hatutawapa mia Kenya, sisi tunawafunzeni na hiyo tunawakanya katumusitamani vya Kenya si ya Wakenya katumusitamini.
Swala la wanafunzi kuteketeza mabweni na madarasa halikusazwa katika kongamano la Acacia.
Muidumishe hadi katika kidato cha kwanza hadi cha nne. Na masuala ya kuteketeza shule, ujue unapokuwa unateketeza shule unateketeza maisha yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo muwe watoto wazuri.
Matatizo ya wanahabari na watangazaji katika tafsiri na sarufi ya lugha pia hayakusazwa.
Wanafunzi, ningependa kuwafahamisha kwamba Kiswahili sio lugha tu ambayo inazungumzwa kwa kutafsiri maneno moja kwa moja kutoka kwenye Kiingereza. Na hili tatizo tunalo sana hata katika vyumba vya habari. Utamsikia mwanahabari anasema kwamba food security kwake anasema ni usalama wa chakula.
Wanafunzi waliotia fora katika nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu walituzwa na wadhamini wa kongamano na kuhimizwa kutia bidii masomoni.
Amea mvulana, wazalendo tambueni, okoeni mvulana, haki zake teteeni. Mvulana ni mtoto, hilo nalo kumbukeni. Kongole, kongole sana.
Kwa mujibu wa Abraham Lincoln ni kuwa watoto ndio watakaovaa viatu vya wazazi na kufuata nyayo zao. Kwa hivyo pana haja ya kuwapa nafasi kushiriki katika mashindano kama haya ili waweze kujitambua na vilevile kujiandalia mustakabali wao. Okello Dennis Kevin, KUTV, Kajiado, katika shule ya Acacia.